Mzima na uko salama. Kumbuka mtazamaji, unaweza fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Brian Muraru atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Karibu tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, baadhi ya wadau wa elimu kaunti ya Migori wamehimiza wazazi na wanafunzi kuwa na subira huku wakichunguza sababu za matokeo duni na kuzuiliwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE ya shule ambazo awali zilikuwa zikitia fora kwenye mtihani huo. Wadau hao wametahadharisha wazazi dhidi ya kuchukua hatua zisizofaa kama vile kuwafurusha walimu wakuu na walimu ambao shule zao zilikuwa na matokeo duni.
Siku chache tu baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa mwaka 2024, baadhi ya shule zimeonekana kutoridhika na matokeo hayo. Matokeo duni na pamoja na kuzuiliwa kwa matokeo ya baadhi ya shule zilizokuwa zikinakili matokeo bora katika kaunti ya Migori yamezua wasiwasi miongoni mwa wadau wa elimu. Hata hivyo, wadau hao wamewahimiza wazazi kuwa watulivu huku uchunguzi ukiendelea kuhusu swala hilo.
When a child was admitted with a grade of D, you don't expect a A from such a child. But when a child was admitted with a A and is exiting with a D, that one the teacher must be answerable. So as parents, as the community, we embrace our teachers and we support them.
Akiongea wakati wa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa taasisi mbalimbali katika eneo bunge hilo, wadau hao wakiongozwa na mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara waliahidi kufanyia uchunguzi wa kina kubaini kiini cha matokeo hayo duni na kuchukua hatua zinazofaa zikiwemo kushinikiza kuhamishwa kwa walimu waliozembea kazini.
There are avenues and ways of transferring teachers. If somebody is underperforming, the TSC is there to do their work. We only request the TSC and then we evaluate the work of that particular principal or teacher.
We must do something. Moi Nyatike here, another failure. We must do something. And we appeal to the Minister of Education also to see into it that some of the things that we want, like teachers and other things, are given to us.
Na kwingineko kulikuwa na bwembwe katika shule ya upili ya wasichana ya Bahari baada ya naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na ambaye pia ni mbunge wa Kilifi ya Kati Owen Baya kuizawadi shule hiyo ng'ombe wawili kwa kutia fora katika mtihani wa KCSE mwaka 2024.
And the teachers that are here, I want to say thank you. You have a team of young teachers. Some of them struggle to many things, but they've given their best. And that 1A that Grace has given us is not just a gift to me, but it's a gift for the whole county. And I believe it will open many, many doors for many other schools.
Akihutubia wanafunzi hao, Owen alieleza furaha yake akisema mbali na wanafunzi wa shule hiyo kuibuka wa kwanza katika kaunti ya Kilifi.
And I'm also getting concerned because I have very senior teachers who are about to reach C5. And once they are into C5, teacher development, some become deputies, they'll be taken to other schools.
Shule hiyo ya umma ndiyo ya kwanza kunakili alama ya A katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.